Tulikuwa tuna mahusiano ya mtu mzima Travis Scott na mwanadada Kylie Jenner.
Wamefikia wapi hao?
Hawa
Maana naona dada yako kuna mtu anataka kuishi tena. Au ashaishi tayari?
ilifikia kipindi bwana mambo yalikuwa magumu. Ujue Travis ni muhuni sana, na ile tabia yake ya uhuni alishawahi kupita nayo pia kwa mwanadada Rihanna.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Mahusiano yake yote yalishawahi kuvunjika baada ya muda mfupi, lakini kidogo akawa amejitahidi na Kylie Jenner mpaka wakapata mtoto wao yule.
Yeah. Mhm.
Lakini mwisho wa siku haikuwa imepangwa, wakaachana na bidada akarudi kwa Tyga. Ilisemekana, lakini hakukuwa na lolote la ukweli kwa sababu walikuwa wanaonekana maeneo maeneo. So, unajua mtu akiwa ex alafu mkionekana ni kama mmerudiana hivi.
Mhm.
Sasa guess what? Hivi Travis na Drake si ni washikaji hawa?
Aha.
Tena ushikaji ule wenyewe mpaka walishafanyaga track inaitwa Sicko Mode.
Psycho mode.
Yeah, na bado kuna ngoma kibao pia walishafanyaga huko nyuma kama mbili tatu sikosei.
Aha.
Sasa bwana inauma. Hii issue ni kama ile ile tu ya B2K bwana. Drake anataka kujiweka kwa Kylie. Unaonaje?
Hivi ni nani aliniambia kwamba Drake na Travis wanakaa majirani kabisa?
Sio Travis. Drake anakaa majirani na Kylie. Ujue walisha kabla Travis hajaanza mahusiano na mwanadada Kylie Jenner, Drake alikuwa ni mwanae sana na Kylie, na wanakaa sehemu moja ambayo inaitwa Calabasas, jiji la California huko Hollywood.
And
Kwa hawa ni majirani ambao ujirani ule ulikuwa umepelekea mpaka wamekuwa marafiki wakubwa. Sasa Drake hajawahi kumpimia Kylie kama ni mwanamke ambaye anaweza kudate naye mpaka alipotoka na Travis Scott. Unajua kuna mwanamke unaweza ukampimia kwamba huyu bado hajafikia level zangu, lakini akitoka na mnyamwezi fulani na ule uzuri wake ule nini, mambo yanametameta nini, maskendo yanakuwa mengi, unaona kumbe huyu manzi ni mkali eh.
Unachanganyikiwa.
Drake imevuma tetesi kwamba anataka kujiweka kwa Kylie, japo mwenyewe Drake baada ya kuulizwa amesema hata kama atahitaji kutoka na Kylie Jenner hawezi kuwa demu wake permanent.
Block 89.